Suti lazima zifanane kaka. Suti lazima zifanane. Eh? Watu watajuaje kama sisi ni marafiki bwana?
Ehe, na vipi eti baba wako? Mbona simuoni siku hizi mtaani?
Wewe acha tu. Sijui hata kafanya tukio gani huko mtaani.
Sawa sawa. Kiukweli vitu vyako nimeviona na vinaridhisha sana.
Natamani sana kufika nyumbani ili nimuone mzazi mwenzangu, mwanamke ambaye amenilelea mtoto wangu, ambaye nilimtelekeza mtaani.
Sasa nitakachokuomba kutoka kwako ni kuendelea kuonyesha ushirikiano. Nitakupatia askari utakayeondoka kwenda naye mpaka hiyo sehemu.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri.
Kaka Dalali, uwanja ni wako. Mimi nilishamaliza.
Mteja, kama ulivyoona, umeona vitu chumbani, umeona sebleni, umeona jikoni, makochi yenyewe unayaona. Eh? Bado mapya kabisa. Si vitu vya ujanja ujanja.
Na kitu kingine madam, ni kutoe wasiwasi. Nina kila risiti ya kila kimoja unachokiona hapa ndani. Na risiti yenyewe ni ya mashine. Ndio, kwa hiyo ni kutoe wasiwasi huo.
Hamna haja kuwa na wasiwasi, hapa hamna ujanja ujanja. Mambo yamenyoka hivi. Wewe cha kufanya hapa? Maliza kabisa.
Lakini kwa nini umeamua kuuza vitu vyote vya ndani? Kuna usalama kweli?
Usalama hapa madam kama peponi. Na kuhakikishia hilo. Mimi nimeamua kuuza vitu hapa kwa sababu ninataka kwenda kijijini. Nina mashamba yangu huko ya kulima mpunga, mihogo, pamba, umeelewa? Kwa hiyo nataka nikawekeze zaidi. Nilikuwa nikiwapa wasimamizi wanasimamia, lakini sioni mrejesho mzuri. Kwa hiyo nilichoamua ni mimi mwenyewe kuingia kati. Kwa hiyo sasa siwezi kusafiri na hivi vitu. Nimeamua niviuze niende. Nikifika huko nitajua kitu kingine cha kufanya tena.
Usijieleze sana bwana kaka. Kila kitu kinajionyesha. Alafu kitu kizuri nimekuleta mpaka nyumbani anapokaa. Na kakuhakikishia mpaka risiti anazo. Unataka nini tena? Cha kufanya dadangu, wai wewe lipa. Kwa sababu hapa kuna wateja wengine wananipigia simu wanahitaji mzigo. Ukichelewa tu nasukuma huko.
Basi sawa. Mambo yasiwe mengi.
Ndio.
Kikubwa nilikuwa nataka kujithibitishia tu, maana siku hizi madalali wamekuwa na janja janja nyingi.
Ndio.
Sio watu wa kuamini sana hawa madalali hapa mjini. Si unajua?
Ni kweli, kweli, kweli.
Basi sawa. Ngoja tumalizane kabisa.
Ndio.
Hiyo hakika hii. Nilikwambia kaka.
Nitajie namba yako.
07 68 45 110 sorry hapo ni 189. Ndio, naitwa Dennis Zinge. Ndio.
Dennis Zinge?
Yes.
Naona mama tayari.
Nimepata.
Madam sio mjanja mjanja.
Flora Bantege Kamwijolo Sozogwanko.
Yeah.
Asante sana madam.
Basi shukrani sana. Nahisi hapa tunaenda vizuri.
Ni kweli nashukuru. Sasa ni wewe utaamua. Na kingine madam, nakupa ofa. Nakupa ofa. Hapa nililipa kodi ya mwaka mzima. Kwa hiyo kuna miezi imebaki, utaamua mwenyewe.
Sasa kaka, acha hivyo bana. Mambo nisikize madam. Hayo mambo ya nyumba utaongea na mimi dalali hapa. Sawa?
Usisahau hiyo ofa. Karibuni sana. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi sina lolote tena la kufanya hapa. Nikachukue begi langu la nguo nijue nafanya nini.
Basi sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Inakuwaje kaka?
Safi, karibu.
Samahani bwana. Nilikuwa na shida unipeleke Stakishari kule kituoni.
Kwani unaenda kituoni?
Ndio. Pale pale kituo cha daladala, nyumba ya pili mkono wa kulia. Kama ukiniacha pale pale kituo cha daladala nitakuwa nimefika tayari.
Ah, sawa. Vipi? Wewe sio askari kweli?
Hamna, sija kupenda hivyo vitu na vipi kwani nafanania?
Hamna, si unajua sasa hivi askari vijana ni wengi sana.
Kwani wewe ni mhalifu mzee?
Hamna, mimi na uhalifu wapi na wapi ndugu yangu. Mimi ni raia mwema tu, najishughulisha kama kawaida yangu, si unaona tena?
Sasa bora kama unaogopa askari.
Hamna, basi sawa mwanangu, twende. Teni tu utanipa.
Kaka, 10,000. Bwana ni karibu tu hapo sehemu yenyewe nayoenda.
Karibu, ungeenda kwa miguu sasa. Basi sawa, nipe buku 8 hapo twenzetu mwanangu.
Hemu acha zako bwana. Kula 7,000.
Basi fresh, dandia chuma twende.
Ah, twenzetu.
Hapana jamani, mimi siwezi kuibia vitu vyangu, hapana. Vitu vyangu mimi. Hapana. Pokea mpumbavu. Dennis, pokea. Hapana. Mimi siwezi kuibia hivi hivi jamani, vitu vyangu mimi. Dennis pokea, Dennis pokea. Dennis, vitu vyangu jamani. Maisha. Samahani Maisha. Tumeona wezi wakiingia ndani kwangu.
Mwizi?
Mimi sikuwepo. Umeona? Nimerudi nakuta hakuna chochote ndani, yani ninavyokuambia hakuna godoro, hakuna kitanda. Yani hata nguo zangu zenyewe za kuvaa Maisha hakuna, hata kijiko, yani hakuna kitu chochote ambacho kimesalia ndani kwangu. Na ndio maana Maisha nakuuliza, umeona wezi?
Ngoja kwanza. Mbona mimi nimeona mmeona kijana mmoja hivi wanapakia vitu kwenye gari. Mimi nikajua mnatukimbia mtaani kwetu.
Maisha, sijakusikia vizuri, umemwona nani? Maisha utakuwa unaota. Yaani mume wangu mimi ameondoka na vitu bila mimi kujua. Utakuwa umemfananisha Maisha. Au ni wezi tu, lakini mimi mume wangu hawezi kuhusika.
Sasa mimi nimekosea vipi hapa? Nimemwona amebeba kila kitu kwenye gari. Mimi nikajua mnahama tu kwa sikujaji chochote.
Maisha, sasa kwa nini kunipigia simu lakini? Si ungenipigia simu tu mimi ningekuja Maisha.
Sasa mimi nakupigia vipi na anayehama ni mume wako? Eti nakupigiaje hapa?
Jamani, jamani, sasa mimi nimemkosea nini Mungu lakini kwa nini mimi eh? Maisha mimi. Maisha. Maisha je. Basi sawa, Maisha sawa. Baadaye.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri,
Maya! Maya!
vyote vimepotea.
Hodi Maya!
Wewe. Wewe tena shida gani? Kwa shida gani sasa?
Maya, mimi nimekosea nini Mungu? Kwa nini kila siku mimi? Eh? Kwa nini matatizo kwangu mimi hayaniishi?
Hebu niambie kuna shida gani? Umefika hapa unalia, shida nini Tina?
Kwa nini yule mwanaume mimi ananifanyia hivi? Ni kosa gani kubwa ambalo nimemfanyia mpaka aanze kunifanyia haya yote lakini eh?
Mwanaume gani unayemzungumzia? Huyu Dennis au Kevin? Eh?
Unamzungumzia nani? Basi niambie, mimi unanichanganya ujue.
Namzungumzia Dennis Maya. Dennis amechukua kila kitu nyumbani kwangu. Ameondoka na kitanda, godoro, friji, kabati, mpaka nguo zangu. Hivi ninavyokuambia, hii ndo nguo yangu ambayo nimebaki nayo. Pia nguo zangu kazichukua. Yaani sijui yule mwanaume na machatini kiani yule mwanaume maana namchukia.
Ila huyu mwanaume ana shida gani? Haya, kavichukua kaenda navyo wapi? Kaviuza au?
Mama, mimi sijui, nimerudi nimekuta hakuna chochote. Hakuna hata mwiko la salia.
Hey! Jamani, kwani huyu Dennis ana shida gani? Mbona anakutesa? Eh? Kila siku aishi matukio, kila siku ni yeye tu. Ni mchawi. Eh? Au anataka kukuua? Hebu basi usilie shoga yangu, usilie jamani, utaumwa. Ah, yaani huyu Dennis huyu. Huyu Dennis huyu.
Najuta Maya.
Basi usilie Tina, utaumwa, kichwa kitakuuma sana ujue. Basi usilie sawa? Ndani. Yaani kuna wanaume wengine mimi hata sijui wasingekuwepo hata duniani.
Ingia. Bila shaka nadhani umeleta habari njema.
Ah, afande, kila kitu kipo sawa na nimeshafanya uchunguzi, nimejua wapi anapatikana.
Na je, umeweza kufahamu majina yake kamili?
Ndiyo, nimeyafahamu.
Anaitwa nani bwana?
Anafahamika kwa jina la Dennis Gerard.
Okay. Na je, hana viashiria vyovyote vile vya mtu ambaye anafanya uhalifu kwa kutumia silaha?
Ah, kwa jinsi nilivyofanya upelelezi inaonekana ni mtu wa kawaida, ila ni msiri.
Okay, good job. Naomba nenda hapo nje. Andaa askari ambaye yuko karibu hapo. Haraka sana. Tuelekee sehemu ya tukio bila kupoteza muda. Sawa sawa?
Sawa afande. Tulia.
Afande, afande, mama yangu hajui eti afande. Afande, kaka afande. Jamani, jamani.
Tulia. Unacheza na jeshi la polisi eh?
Ah, sichezi.
Inuka. Ah. Huko unaonekana kuna kitu alama. Tembea.
Asnati, hebu fanya fanya bwana, wateja wanasubiri chakula huko.
Abe dada. Namalizia.
Aya, kampelekee dada yule pale, afu yule kaka utamuuliza anakula nini. Changamka, fanya haraka haraka, ndio mida ya wateja hii.
Kaka, kuletie nini?
Asnati, nenda kaoshe vyombo mdogo wangu. Ngoja nimsikilize. Kaka. Karibu sana kaka. Sijui nikuandalie nini maana kuna wali samaki, kuna pilau nyama, kuna ugali pia upo na dagaa na nyama na samaki. Karibu kakaangu.
Niekee pilau nyama.
Tina.
Asnati. Mteja umwekee pilau nyama. Haraka haraka changa kaka anakuwekea.
Okay, sijali.
Haya sasa mimi ndo naelekea kwenye kikoba sasa.
Mimi leo sitaweza kufika. Naomba niwakilishe tu.
Hivi Tina, haujachoka faini za mwalimu za kutohudhuria kwenye kikoba?
Maya, ni bora nitoe 2000 kama faini, lakini sio kutoka mgawani. Unajua mimi nisipokuwepo biashara haiendi kabisa. Na huyu Hasnat huyu hana hata huduma nzuri kwa wateja. Kila siku analalamika.
Sawa, nipe basi mimi niende.
Yaani leo nagonga saa 2 tu, maana siko vizuri. Na usisahau kuniwekea foleni ya mkopo, maana nataka niende kununua furniture za ndani.
Nipe.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Nilikuwa nasikia tu asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sikuwahi kujua maana huo msemo. Kwa sasa naelewa, na siwezi kumlaumu mtu yoyote, kwa sababu nilikuwa niko darasani nimejifunza nini maana maisha. Kama Mungu atanibariki watoto, basi nitawafundisha wasiwe kama mimi. Nina amani sasa, kwa sababu naanza upya. Mzigo mzito niliobeba moyoni mwangu haupo tena. Nahisi kupumua, nahisi kuwa huru pia.
Hongera sana Tina. Najua sio rahisi kwa yote uliyoyapitia na mwisho kufaulu. Hongera sana.
Kama nastahili hongera, basi wewe ya kwanza kupewa hizo hongera. Unajua, unaweza kukutana na watu sahihi kwa muda sio sahihi. Ni jambo la kumshukuru Mungu pale unapoweza kuwajua watu sahihi kwako.
Tina, yote yanayotokea kwenye maisha yetu hupangwa na Mungu, na yeye ndo ana sababu zake za kutukutanisha mimi na wewe.
Sidhani kama Dennis atatoka. Nafikiri atafia jela.
Bado unamhitaji?
Hapana, ila natamani tungepata nafasi pamoja kwenda kumwomba Kevi msamaha. Tuliharibu kabisa maisha yake. Sasa naona ni jinsi gani alivyokuwa anajisikia.
Haikuwa bahati yake kutubu kabla ya yote.
Tina wa zamani ameshakufa. Huyu wa sasa ni Tina mpya. Tina mama lishe.
Yeah, mbona mama lishe? Ila Tina bwana.
Ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya.
Hii ni kumbukumbu adhimu kwenye maisha yangu. Nitaikumbuka mpaka siku naingia kaburini. Mungu amenipa zaidi ya nilichomuomba. Nina kila sababu ya kumshukuru.
Kwenye maisha yetu ya ujana mpaka uzee, tukailinde hii tunu ya amani Mungu aliyotupa. Na picha hizi tunazopiga leo tukiwa na tabasamu pana usoni mwetu, basi litabasamu likabaki milele kwenye nyumba yetu, na watoto wetu wakajifunze mema. Mema kutoka kwetu.
Nitailinda ndoa yangu, sio kwa mapanga wala vurugu, bali ni kwa upendo na heshima ya hali ya juu. Nitakupa amani na sio sonona ya moyo. Nitakupa chakula cha mchana na usiku bila choyo. Nitakulea. Nitakulea kama mama kwa mtoto.
Wow. Uliyoyafanya jimboni yanaonekana mheshimiwa. Tayari jimbo ni mali yako. Yaani unakubalika kisawasawa.
Asante Baba Chanja.
Asante pia Mama Chanja.
Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie. Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu wanitunzie. Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura Ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya.
Habari, kwa majina naitwa Abdallah Rashid Maganga, ni meneja wa Donta TV Company. Imekuwa ni rai kwa watu wengi ama matamanio kutamani kuwa wanafamilia wa Donta TV Company kwa muda mrefu sana. Sasa Donta TV Company imeweza kusikia matamanio hayo na kuweza kufungua dirisha la usajili. Na dirisha hili linakuhusu wewe hapo unayetazama video hii na uliyekuwa na wishes kutamani kuwa moja kati ya familia ya Donta. Sasa Donta TV imesikia matamanio yako kwa wewe mwenye kipaji na mwenye talent ya kufanya maudhui ya maigizo. Sasa basi, wewe unaitazama video hii, usisite kujisajili katika dirisha hili, linakuhusu wewe moja kwa moja. Na kitakachofanyika ni online audition. Unachotakiwa kufanya ni kujirekodi clip ukiwa unaigiza, ama kama ulishai kufanya maigizo sehemu yoyote, basi utaichukua clip yako hiyo ikiwa na sekunde kadhaa, utaituma kwenye namba chini hapa ya WhatsApp ambayo itakuwa inapita kwenye hii video ili uweze kufanyiwa audition. Kama kuna utata wote utakaopata au kwa maelezo zaidi, utapiga pia kwenye namba nyingine hiyo chini inayopita hapo ili uweze kupewa maelekezo zaidi. Angalizo, huo unajua kusoma na kuandika na mzoefu pia, na huo unapatikana kwa wakati wowote ule utakapohitajika. Sasa basi, wewe unaitazama video hii, usisite kujisajili katika dirisha hili, linakuhusu wewe moja kwa moja. Asanteni sana. Donta TV tunawapenda sana na endeleeni kuenjoy nasi kila wakati.